Joan anatueleza haya. Joan anasema hii ni safari yangu ya maisha. Haya nimeyapitia. Nyakati hizi, nyakati ambazo nipo katika mahangaiko kwa ajili ya kupambania afya yangu. Shida inayonisumbua, naugua na tumbo. Tumbo ambalo nahisi kuna kitu kinatembea tumboni, au nikisema nina feel kuna kitu kinatembea katika tumbo langu kutoka upande mmoja na kwenda upande mwingine. Joan anasema ndugu hawakuacha kumpigania na kwenda kuuliza nini kitakuwa kinamsumbua huyu binti Joan. Joan anasema napata ujumbe kutoka kwa mmoja ya mwanafamilia kwamba mimi niliandaliwa umauti. Sentensi zenye utata zenye kuleta hofu. Babangu yeye si mfuasi wa mambo ya waganga wa kienyeji, lakini habari kama hizi unapoletewa zinaogopesha sana. Joan anasema mimi binafsi nikiwa na akili timamu nilimwambia huyu ndugu yangu tuzungumze na mama na ikiwezekana twende mimi nikajue nini ambacho kinanisumbua. Nyakati hizo ninapoenda kufanya vipimo vya ultrasound hakuna kinachoonekana, lakini nakwambia na feel kabisa kitu kinatoka upande mmoja kinaenda upande mwingine, lakini kinapotoka kinaambatana na maumivu makali sana. Naambiwa kwenda hospitali ni kupoteza muda, kwa sababu sio kwamba kinachonisumbua sikijui, na kijua mimi nimechezewa. Joan anasema nilichukuliwa na haya yalikuwa ni makubaliano kati ya mimi na mama, lakini baba hatukumuhusisha kwa sababu baba si mfuasi wa mambo ya waganga wa kienyeji, na hata mimi pia sio mfuasi wa mambo ya waganga wa kienyeji, lakini jambo limenifika hapa liliponifika. Nafanya nini? Nitakaa tu hapa nikisikiliza ripoti daktari anasema? Sinapaswa kufanya jambo. Joan anasema tulienda moja kwa moja mpaka kwa mganga kwa maelekezo ya ndugu yetu. Tumefika pale, maneno ambayo niliambiwa na huyo mganga, aliniambia mimi Joan ambaye najiona hapa nikiambiwa nilishachukuliwa kitambo. Sielewi, yani unamaanisha nini? Yani mimi ambaye naonekana hapa ni kama kivuli, lakini mimi nilishachukuliwa kitambo. Sentensi yenye utata sana. Mimi najiona niko kamilifu, viungo vyangu na niko na akili timamu kabisa. Sentensi kama hii kwamba mimi nilichukuliwa, yani mimi nimechukuliwa mahali, inamaanisha nini? Aliniambia ni matendo yasiyoonekana. Mtu unaweza ukawa uko sehemu fulani na watu wakakuona uko hapa, lakini kumbe wewe ulishachukuliwa, nafsi yako ilishachukuliwa, iko mahali. Nauliza sasa mimi hapa ni nani? Sasa mimi hapa ni nani? Mimi sio Joan, mimi si ni Joan. Akaniambia itakuchukua muda kuelewa hiki ninachokuambia. Unachotakiwa kufanya ni kupata msaada, urudi katika hali yako ya kawaida, kwa sababu naona ni umauti tu ndo umebakia ili wewe niishe kabisa. Yani nimebakiza nafasi ndogo, yani mimi nipotee kabisa. Unasikiaje mtu akikwambia maneno kama haya ya kwamba kuna roho ya mauti, watu walishaanza kufanya matendo mabaya kwangu, imebaki kidogo tu wanimalizie? Inaogopesha. Joan anasema mimi Joan nilitishwa na maneno haya na nilisema nahitaji msaada, nisaidiwe, nisaidiwe. Wakati mamangu pia akiwa na uchungu akisema nini ni hiki? Wapi tulikukosea Mungu hata ukayaruhusu haya akaingia katika nyumba yetu? Lakini huyu mganga alisema yanaweza akamtokea mtu yoyote yule. Mtu yoyote anaweza akamtokea. Tunaishi katika ulimwengu, tuna namna ya kuona kwa macho ya nyama, lakini wako watu au viumbe visivyoonekana na vinaendelea kuishi katika ulimwengu huu ambako sisi tupo, lakini Mungu amewapa neema wachache wa kuona, na sisi tulio wengi hatuoni vinavyoendelea vitu katika ulimwengu usioonekana. Ndiyo. Joan anasema basi nilipatiwa msaada, tiba ya kiganga. Ndiyo, tiba ya kiganga ambayo niliambiwa itanisaidia na kunirejesha katika hali ya kawaida, na maumivu yanayonisumbua ya tumbo yatabaki historia kwangu. Hapa kwa mganga kuna matendo mengi yalitendeka ambayo niliambiwa matendo haya ni ukamilifu wa uponyaji wangu. Ndiyo, nakumbuka hata tulipomaliza mama alihakikishiwa Huyu mtu ambaye umekutana naye ni mmoja kati ya waganga wenye sifa kubwa sana, sifa za kudili na watu wanaosumbuliwa na madudu au ule uchawi ulioshindikana unaomtesa mtu. Joan anasema tulitoka hapa tukiwa tumebebea mizigo mbalimbali ambayo hii tutaendeleza kama tiba tutakapofika nyumbani. Lakini niliondolewa hofu. Usiwe na hofu. Maneno ambayo yalinipa matumaini ya kwamba usiogope tena, kwa sababu tendo lililotendeka hapa ni kubwa sana, hakuna kitakachokutokea. Joan anasema tukarudi nyumbani. Tumerejea nyumbani. Kumbuka babangu yeye amekomaa tu na mambo ya kuita sijui pasta huyu, sijui kamshirikisha huyu, sijui ni mwinjilisti, sijui nani nani. Lakini sisi tumechagua njia yetu ambayo tunaona tutakuwa na majibu ya haraka kuliko hii ambayo baba yeye anasema, ambayo kiukweli mimi naona anazidi kuteseka na sioni suluhisho lolote. Joan anasema nimefika hapa na kuanza kutumia dawa ambazo nimepewa. Joan anasema nataka nikwambie, nilitumia zile dawa ndani ya siku 5. Ndani ya siku 5 hali yangu ilikuwa mbaya kuliko kawaida. Lakini sasa hivi nimepata na shida nyingine. Joan anasema shida ya kupoteza kumbukumbu, kitu cha ajabu sijawahi kuexperience kwenye maisha yangu. Yaani kupoteza kumbukumbu. Nakumbuka siku moja nilishawahi kukueleza. Usiku nikiwa nimelala, alikuja yule mwanaume na sikukumbuka chochote. Sasa hivi yani mimi napoteza kumbukumbu. Yani napoteza kumbukumbu na mimi na feel yani sina kumbukumbu. Unaweza ukaniuliza kitu unasema ulisema kwa mfano ulikunywa dawa, sikumbuki kama nilikunywa au sijanywa. Yani hali isiyokuwa ya kawaida. Ni nini kinataka kunipata? Ni shida gani? Lakini Joan anasema haya ni moja kati ya mateso ambayo nilianza kuyapata yakiwa yanafululiza kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele. Joan anasema nakiri kwa kinywa changu, matibabu ambayo tulienda kuyafuata mimi na mamangu pamoja na ndugu yangu yule hayakuleta matunda yaliyokuwa mema. Zaidi zaidi tatizo jipya lilizaliwa ambalo lilizidi kunitaabisha la kupoteza kumbukumbu. Wakati huo ninakwambia ninaumwa sana, tumbo linanisumbua sana. Nataka nikwambie sio tu tumbo kunisumbua sana, tumbo lilianza kuvimba, tumbo linazidi kuwa kubwa, lakini hospitali inaonekana sina tatizo lolote. Ushauri ni mwingi sana, turejee tena kwa mtaalam. Babangu yeye alikuwa anasema, mwanangu mimi hatumii madawa ya kienyeji, tunamwamini Mungu, Mungu atatusaidia. Na mimi nimeshaenda kule na sijapata msaada. Unapokuja kueleza kuna mwingine ana nguvu zaidi, baba huko anasema mimi familia yangu sisi tumeamua kumwamini Mungu na hatutaabudu miungu mingine. Kama Mungu ameruhusu tupite katika ile kwa muda gani, yeye ndo anajua lini hili jambo litaisha, litafika mwisho. Hii ni imani ya mzee wangu, sio imani yangu mimi Joan. Mimi natamani tatizo liishe mara moja, tatizo litoweke kwenye mwili wangu mara moja. Nakumbuka siku moja baba aliniambia, katika maisha tunaishi kuna makosa tunafanya. Makosa tunayoyafanya, nyakati za kulipa gharama, tusikimbie nyakati za kulipa gharama. Hizi ni nyakati za kulipa gharama kwa makosa ambayo tuliyafanya ya kuingia kwenye mahusiano bila hata kumshirikisha Mungu, kumuuliza Mungu kiundani zaidi ni kwako wewe na sisi kama wazazi. Lakini tunalipa gharama ya mengi ambayo makosa tuliyafanya. Kubali mwanangu kulipa gharama. Mungu atakuvusha katika hili, utatoka tu. Nazikumbuka hizi nyakati za mateso, za mateso. Matendo ya kuingiliwa yalizidi kujirejea kwangu kwa msimu kwa msimu. Haya ni maisha ambayo mimi yamenigharimu sana. Kama ningepata nafasi ya kurudisha siku nyuma na nikakutana na mwanaume kwenye maisha yangu, nataka nikwambie nisingefanya makosa haya ambayo nilifanya, ya kutazama mali, ya kutazama muonekano, ya kutazama heshima nitakayoenda kuipata, ya kutazama biashara kubwa ambazo naenda kuzitazama mbele yangu. Nisingeangalia, ningetulia. Ningepata muda wa kumuuliza Mungu, Mungu naomba nisaidie, je, mimi naona hivi, Mungu nipe ishara. Na pia ningejipa muda kwa kipindi ambacho huyu mwanaume amekuja papa nataka kukuoa, Pengine ningejipa muda, kuna mambo ningeyagundua, nisingefanya maamuzi ambayo niliyafanya. Lakini leo inabaki sentensi ninge, mambo ambayo hayapo tena. Nataka nikwambie, naweza nikakueleza katika lugha ya kawaida, lakini nataka nikwambie nimepitia mambo mazito katika nyakati ya ugonjwa wangu. Unaweza kwenda kumshtaki mtu wapi? Kwa sababu mimi anayenitesa namjua, ambaye ananiambia kwamba mateso yangu yataisha pale tu nitakapoenda kwake na mateso yataisha. Akiniambia, Joan, unateseka tu bure, lakini nitarejea katika maisha yale. Baba anasema na kurejea sentensi hii, vumilia na tujipe muda. Huku akizidi kunipeleka huku kwa huyu mtumishi, sijui kuna huyo ana nini, sijui huyo anapakaga mafuta huko utafanikiwa. Lakini mimi binafsi imani yangu ilikuwa ndogo sana kuamini kama ili jambo linaweza likaisha kwa kupitia ibada ambazo babangu ndio muongoza njia, ambaye mimi nimetulia tu huko. Nakumbuka siku moja, ndio Joan anasema naikumbuka hii siku kwa sababu babangu amenipambania sana. Mungu amzidi kumtunza babangu, amenipambania sana. Unajua kuna muda mama anamwambia, mama mimi siwezi, mama fanya jambo. Sasa wanawake tunapokea mashauri mengi sana. Tunapokea mashauri mengi. Kuna muda baba anabana nafasi, siwezi kusema nikaenda kwa waganga, lakini mama ameshaenda mara nyingi kuniletea dawa, kwa sababu anaona jinsi ambavyo nateseka na namna ambavyo pia tatizo la kupoteza kumbukumbu linanisumbua kwa majira fulani. Lakini baba hajawahi kutoka kwenye msimamo wake. Baba mahali alisimama toka mwanzo ndo aliendelea kusimama siku zote. Nakumbuka siku moja alikuja na mtu pale nyumbani na akaniambia, unajua mwanangu, mimi kitu kimoja ninachokiamini, kuna siku ili jambo litaisha. Haijalishi hao watu walipanga kukuua kabisa, lakini na imani Mungu hataruhusu mauti kwako mwanangu, hataruhusu. Mungu atakumbuka sadaka zangu mimi babako, atakumbuka maombi ambayo nimekuwa nikiomba mbele zake naamka usiku, atakumbuka namna ambavyo nimewahi kufunga. Mungu hataacha sadaka zangu ziende bure, na akaruhusu mapigo kwa we mtoto wangu yakadumu na we muda mrefu. Hata kama una imani, mi babako na imani, Mungu atakuponya kwa kupitia mimi babako. Maneno ambayo baba amekuwa akiyazungumza katika nyakati ambazo mimi niko very tight, yani naumwa, nimekonda, nataka nikwambie nimekonda. Jua ni mimi ambayo nilikuwa nikivaa nikisimama hapo mbele unaniona naonekana na mudi ya kupaka mafuta. Sasa hivi mafuta gani yako kwenye, yani ndo toleo jipya, nikipaka nitaglow. Mimi hapa ambaye nilikuwa kila fashion naona wow, hii hapa hii yenyewe imekaa mwilini, hakuna kupaka tena mafuta, niko peke yangu. Na unajua katika adha kama hizi ambazo mimi mtu unapitia, hata marafiki, huyo Amanda, nani yuko na mimi? Nimesalia hapa na wazazi wangu pamoja na ndugu zangu ambao ndio wananiona kila siku mahangaiko yangu, lakini nimeisha, nimekongoroka kwa lugha nzuri. Maana nikisema nimeisha unaweza ukahisi bado nilikuwa na vinyamanyama, nimekwisha. Jani anasema mtu huyu ambaye baba alimleta aliniendelea kunitia moyo na akaniambia, babako ananiambia imani yako ni ndogo kuliko hata namna ya kuelezeka, lakini babako anakuombea sana, anakutolea mpaka sadaka, Mungu akukumbuke. Embu amini kwamba Mungu anaweza kukusaidia. Mbona umehangaika? Huoni kama uwezo wa Mungu ni mkubwa na unaweza kukusaidia katika situation ambayo unapitia? Wewe ni msomi, ni kweli. Unaamini katika namna nyingine ya kutatua matatizo, lakini yeye aliyekuumba, ambaye yeye anakujua zaidi, ana uwezo wa kufanya jambo jipya kwako. Binti yangu, unataka uendelee kuteseka mpaka lini? Maamuzi ya uzima na umauti yako mikononi mwako. Chagua uzima au mauti. Umauti ni kuendelea kuamini kwamba uchawi, ushirikina unaweza kukusaidia kukutoa hapo ulipo. Lakini uzima ni pale ambapo utamwambia Mungu, mateso na mahangaiko yamefika mwisho, na mimi nakukabidhi wewe maisha yangu, unisaidie. Joan anasema hii siku huyu mtu alisema nami maneno mengi sana kuhusu Mungu, akisema Mungu ni wa sisi sote. Sisi sote, mtu yoyote ameumbwa na Mungu, ana nafasi ya kumwambia Mungu pale anapokuwa na uhitaji, na Mungu ana uwezo wa kusikia. Maana Mungu yupo karibu na mwanadamu kuliko hata mavazi anavaa. Maneno kama haya na mengine mengi aliniambia. Siku hii, naizungumzia siku hii. Hii siku naikumbuka, ambayo babangu alikuwa yuko pembeni akiwa anatoka na machozi akisema, Mungu mkumbuke binti yangu. Mimi binti yangu nimemzaa akiwa na akili timamu, ana afya njema, binti msomi. Natamani kumuona akiwa mzima tena. Natamani kumuona akiwa na afya njema, yani nikanenepa tena, nikawa ni mimi yule. Nakumbuka huyu mtu aliniambia, fuatiliza maombi nayoomba hapa na wewe. Basi nami nilifuatiliza. Babangu amegusa maisha yangu sana. Babangu amegusa maisha yangu sana. Ndiyo, nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha. Joan anasema. Joan anasema basi huu muda nilikamilisha na kufuatiliza kila neno aliniambia mtu huyu. Na yeye akapata nafasi ya kunitamkia maneno ya kimungu yakiniachilia uponyaji kwenye maisha yangu. Akasema sisi ni binadamu. Sisi tuna nafasi ya kutamka haya, lakini tuna nafasi ya kumwachia Mungu naye akatenda kwa sehemu yake. Usiogope tena. Hofu ni kitu kibaya. Hofu ni kitu kibaya. Kadri unavyozidi kupambana na hofu katika hali ambayo sio salama, ndio unaizidi kuisogeza hofu. Yaani unazidi kufanya hofu inakuwa kubwa sana ndani yako. Ishinde roho ya hofu, kwa sababu mauti hauko tena ndani yako. Maneno kama haya, mtu huyu aliondoka na tukabaki na baba. Nakumbuka baba akanikumbatia akaniambia, hautakufa ukaniacha mi babako. Mimi nitapumzika mwanangu, nitakuacha ukiwa mzima. Nasema na natamka na nimemwambia Mungu, binti yangu hatakufa kabla yangu. Yaani mimi ndo takuwa kwanza kuondoka, na wewe utakuja tena, utakuja ukiwa umeshakuwa bibi, lakini sitakubali umauti kwa binti yangu. Baba akiwa amenikumbatia na akaniambia, usiende kwa mganga tena mwanangu, usishawishike tena, tusimame na Mungu na Mungu atatusaidia, maana Mungu hapendi machanganyo. Nakumbuka nilipata nafasi ya kupumzika. Nakwambia haya yameujaa moyo wangu. Napozungumza na kila mtu natamani I feel hali ambayo nimeipitia na hata hapa nilipofika. Siku hii ambayo tulipata ugeni, mengi mazungumzo tulizungumza. John anasema nilala usiku, niliota ndoto ninakimbizwa isivyokuwa kawaida. Ninakimbizwa na kundi la wanaume wengi. Jamani, wanaume wamevaa manguo meusi, ni wengi, idadi siwezi kukueleza. Wananikimbiza mimi mtu mmoja. John anasema naona nimekimbia, nimefika mahali nimechoka, siwezi kabisa. John anasema lakini mbele mbele niliona mlango, sikuona nyumba ila niliona mlango. John anasema nilikimbia na moja kwa moja nikaingia katika mlango ambao ulikuwa wazi. John anasema kwenye ndoto nilivyoingia tu kwenye ule mlango, ule mlango ukajifunga. Hii ilikuwa ni ndoto, sio katika kitu cha uhalisia cha kuona kwa macho. John anasema nilipoingia kwenye hicho chumba, yani nilivyoingia kwenye huo mlango sasa, ina maana mimi sikuweza kufikiwa na lile kundi la watu ambao nilibaki tu nikiona wakipiga piga mlango, wakipiga piga mlango, lakini unaonekana huu ni mlango imara, mlango ambao hautikisiki, yani mlango imara kabisa. Na hapo nikashtuka nikiwa kwenye ndoto. John anasema nakiri kwa kinywa changu, niliota hii ndoto na nikamweleza babangu nimeota hii ndoto. Babangu akaniambia ushindi uko upande wako. Kila ovu lililotumwa kwako Mungu ameshaliondoa. Ni pando la uharibifu lilipandwa kwako, Mungu ameshaliondoa. Tazama, Wewe ni Joan, binti yangu mzuri naye kujua. Hakuna mateso tena kwako. Nilimwambia baba, inawezekana kwa njia rahisi hivi, yani kwa kuota hiyo ndoto, yani mimi nikawa ni ili jambo likaisha. Akaniambia hautasikia maumivu, hautasikia maumivu, maana umeamua kuchagua fungu lililo jema, kumwamini Mungu ambaye yeye ndio muumba wa sisi sote. Joan anasema nakiri tena kwa kinywa nikikwambia, hali ya kupoteza kumbukumbu iliishia hapa. Hali ya kupoteza kumbukumbu iliishia hapa. Nilikumbuka kila tendo, nilikumbuka kila jambo kwenye maisha yangu. Lakini nataka nikwambie, kadri muda ulisogea, maumivu ya tumbo yalipungua. Kile kitu ambacho nilikuwa naona kinahama kwa kasi, lile tumbo ambalo lilikuwa limevimba, Joan anasema nilishuhudia kwa macho likizidi kupungua kila siku. Kumbuka hili tumbo hata kwa operation hakionekani kitu, lakini nilitumbo tu. Nilitumbo tu, yani la kimazingara, yani lipo tu hapo, mtu ananitesa tu, anitaabishe tu. Lakini Mungu amenisaidia. Mungu amenisaidia mimi niliye muovu. Amenikumbuka, amenifuta machozi yangu. Lakini nakueleza haya mambo kwa muda mfupi, lakini nataka nikwambie matendo yaliyochukua muda mrefu. Sio kwamba nilianza kuona tumbo likivilia, sio kwamba niliamka limevilia, yani limepungua, kesho limepungua. Hapana. Kupungua kwa maumivu yalichukua muda. Hata kupungua kwa tumbo kulichukua muda. Sio matendo nilala nikaamka tumbo alipo. Hapana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa John katika safari yake ya maisha katika No Filter ya Jahazi HD hapa Clouds FM. Asante sana. Ndio, tunarejea hivi punde katika Jahazi HD, tunaendelea.